Ujambo, karibu tena tuyatazame ya kimichezo kwa uzuri sana ambayo yanachukua nafasi hapa nyumbani Tanzania kwa uzuri. Hii ni Global TV, naitwa Onesmo Sangalali. Sakata la Awesu bado linachukua nafasi kwa ukubwa zaidi katika vyombo vya habari hapa nchini Tanzania. Habari zinasema Awesu ni kiungo ambaye alitambulishwa ndani ya Simba, lakini ametambulishwa ndani ya mabosi wake wa zamani KMC na kumkaribisha nyumbani mchezaji wao. Ikumbuke kwamba katika dirisha la usajili Awesu alisaini dili la miaka miwili ndani ya Simba na alijiunga na wachezaji kambini Misri Julai 19 kwa maandalizi ya msimu mpya 2024-2025. Katika Simba Day Agosti 3 mwaka 2024 alitambulishwa na uzi wa Simba, alikabidhiwa jezi namba 23 aliyokuwa akivaa alipokuwa KMC. Sakata lake lilikuwa linaendelea ambao linatajwa kuwa Simba hawakufuata utaratibu katika usajili wake, hivyo amerejeshwa nyumbani KMC. KMC kupitia ukurasa wa Instagram wameandika karibu tena nyumbani. Hivyo basi Awesu ni mali halali ya KMC kwa mara nyingine tena, mara baada ya kutambulishwa rasmi sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya KMC. Hii ni Global TV, hapa naitwa Onesmo Sangalali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.